Umaarufu humjengea mtu kujulikana na umaarufu hutegemea mambo makubwa makubwa ambayo mtu ameweza kufanya ama aliwahi kufanya katika mazingira yoyote. Charles Chuck Feeney ni bilionea ambaye alikuwa na ndoto za kumaliza mali yake yote akiwa hai kwa kutoa fedha zake zote kwa mashirika ya hisani. Mfanyabiashara huyo wa Marekani mwenye umri wa miaka 89 hatimaye amefikia lengo lake siku chache zilizopita alipotoa dola 8,000 na trilioni 18 na senti zake za mabilioni 100 ya Kitanzania na kusimamia miradi ya hisani duniani. Hivi sasa hana nyumba wala gari na ni maarufu kwa kuvalia saa iliyonunuliwa dola 15 pekee, yaani shilingi 33,450 za Kitanzania, huku akiamini kuwa hakuna haja ya kuelezea watu kwa nini alifanya hivyo. Finney alisafiri kote duniani kwa siri akitafuta njia za kukamilisha kazi yake, ndiyo maana aliitwa jina la utani James Bond wa hisani. Charles F. Finney alizaliwa mjini Elizabeth, New Jersey mwaka 1931. Mama yake alifanya kazi kama nesi katika hospitali huku baba yake akiwa wakala wa bima. Akiwa kijana mdogo alionyesha uwezo wake wa kufanya biashara. Aliuza kadi za Christmas mlango hadi mlango akiwa na umri wa miaka 10. Akiwa kijana alisajiliwa katika jeshi la kushiriki katika vita ya Korea. Chuck Feeney alitumia fursa ya mpango wa elimu wa Marekani kwa wakongwe na kuwa mtu wa kwanza wa familia yake kujiunga na chuo cha masomo. Baada ya kuhitimu katika chuo kikuu cha Cornell University mjini New York, alianza biashara yake ya kuuza bidhaa kwa wanajeshi wa Marekani waliopo katika kambi barani Ulaya. Biashara hiyo iliweza kupiga hatua na kuwa maduka yasiyotoza ushuru DFC, kampuni ya mauzo isiyotoza ushuru alianzisha kwa pamoja na Robert Miller mwaka 1960. Chuck Feeney alitoa fedha ya msaada Australia, Cuba na Ireland. Mali inakuja na majukumu, alikuwa akinukuliwa akisema. Pia aliwahi kusema, sikufanya hivyo ili kuwathibitishia chochote. Tajiri huyo aliyechangia dola bilioni 8 na kuachwa bila kitu. Watu wanapaswa kuchukua jukumu kutumia baadhi ya mali yao kuimarisha maisha ya wanadamu wenzao, la sivyo watajenga matatizo makubwa katika vizazi vya siku hizi na vizazi vya baadaye. Lakini pia tukiangazia katika historia ama jina lake la utani, mwaka 1982 alianzisha wakfu wa Atlantic Philosophy Foundation, shirika la kimataifa la kusambaza mali kwa miradi ya hisani duniani. Katika kipindi cha miaka 15 ya kwanza, Finney kisiri alichangisha fedha na kumfanya kuitwa James Bond wa hisani kama jina la utani kutokana na mambo yake hadi alipojitokeza mwaka 1997. Uhifadhi umetajwa kubadili maisha ya watu wengi tangu alipoanzisha malengo ya Atlantic. Filosofi yake ya kutoa wakati unapoishi imewapatia msukumo mabilionea wengi ikiwemo mwanzilishi wa Microsoft Bill Gates na wawekezaji Warren Buffett. Finney hajulikani sana kama matajiri wengine kwa sababu ya kutoa michango yake kisirisiri katika kipindi cha kwanza cha miaka 15 cha kazi yake.